Mrembo Zuchu bado anazidi kukolea kwenye huba la Diamond Platnumz, haambiliki hashikiki sasa hivi, na ameenda mbali zaidi kudhihirisha hilo kupitia kwenye Insta story yake mapema kabisa. Unafahamu Diamond Platnumz mara nyingi sana ama siku hizi amekuwa ni mtu wa kusafiri, yani akije Bongo basi for emergency ama kwa kitu ambacho ni cha muhimu sana, napo hakai siku tatu, ni siku moja tu, siku ya pili unamwona huyu amekuwa pipa na kuendelea na hatua zake za kuitangaza Foa na kujitangaza yeye mwenyewe kimataifa. Yeye alishakwambia hataki kushindanishwa na watu wa Bongo ama Tanzania, anahitaji kushindanishwa na watu wengine huko wa nje ama wanamuziki wa nje. Kwa hiyo ndio kazi ambayo anaifanya Diamond Platnumz sasa hivi. Ameanza tu muda mrefu kweli kweli na bado hajamaliza, na sasa hivi location yake inasoma kule Belgium, na hata usiku wa kuamkia leo alikuwa na show kabambe kule bana. Kwa ndo issue ilivyo. Ina maana mtu yoyote ambaye yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz hakika hiki kipindi atakuwa anapata shida kweli kweli, na ni lazima amisi, licha ya kwamba ni kazi, tunafahamu kazi sawa zipo, lakini kama mtu umezoea kukaa naye muda mrefu au ndo hivyo bebe wako, kwa unakuwa unamiss uwepo wake. Kwa ndo hata kwa upande wake Zuchu ameweza kudhihirisha hilo kupitia kwenye Instagram page yake kwamba amemisi sana Diamond Platnumz ambaye amekuwa si mtu wa kutulia tulia, amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri, japokuwa tena yeye Zuchu sasa hivi location yake inasoma South Africa, ameenda huko kwa ajili ya issue zake za muziki. Kwa hiyo kila mmoja hayupo. Mara ya kwanza nilivyomuona Zuchu anaongea habari za kusafiri nikajua pengine anaenda kule ambako yuko Diamond Platnumz, lakini baadaye nikadhihirisha kwamba kila mmoja yuko na safari zake. Sasa Zuchu kupitia kwenye Insta story yake ameweza kushare video fulani akiwa kwenye gari maeneo kule South Africa, na akiwa anaimba wimbo wa Mtasubiri Sana, akielezea hisia zake kwamba nisipokuona yani raha nakosa. Yani anakuambia kwamba mi nisipo na nisipokuona na raha nakosa. Kaeka vi emoji vya kusikitika, lakini hiki emoji kingine hapa ni kama amemweka simba si simba, yani kimoji fulani hivi ambacho kinafanana kama na uso wa simba, japokuwa sio ile ambayo tumeizoea kuiona. Lakini kama unavyomjua Zuchu, sometimes unajua unaweza ukaweka kitu kama kuwazingua watu hivi wasielewe, lakini watu wazima ni lazima tu waelewe. Wimbo Mtasubiri Sana ni wimbo wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz waliimba ni kama miezi mingapi kupita huko, waliimba wote wawili. I mean, na upo kwenye EP yake, I mean kwenye hiyo EP yake ya 4 yake Diamond Platnumz. Sasa yeye ndo kitu ambacho amekiimba kule. Sasa tumezoea siku hizi Zuchu mara nyingi sana akiplay ama akiimba wimbo basi ni ngoma zake hizi mbili za Jaro ama Fire. Imekuwaje imbe wimbo huo Mtasubiri Sana wakati wa Zilipendwa, na sio kwamba anaendelea kupromote sasa hivi amefocus na hizo nyimbo mbili zake ambazo alizitoa juzi kati tu hapa tarehe 1. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamelichukulia kiukubwa zaidi na kusema Zuchu huenda amemisi Diamond Platnumz ambaye yuko mbali na upeo wa macho yake sasa hivi. Jamani, ikifikia stage ya kumisi bebe wako pale anapokuwa mbali, unajua mtu mwingine hataki wa kazini tu kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe unamisi uwepo wake. Sembuse kusafiri kukaa almost 1 week 2 weeks. Unajua hata Diamond Platnumz siku ile alivyorudi, alirudi tu kwa sababu ya Zuchu, kwamba kulikuwa na ile listening party, pengine aliahidi kwamba usiku huo na mimi nitakuwepo. Pap tukamuona Diamond usiku ule akifanya ile listening party pamoja na Zuchu. Watu wakajiuliza huyu amerudi lini? Mbona location yake ilikuwa ikisoma Bongo, lakini alikuja kwa ajili ya bebe wake na ilikuwa ni kama surprise pale Diamond Platnumz alipofika nyumbani kwa Zuchu. Kwa hiyo Zuchu katika harakati za kuimba huu wimbo moja kwa moja ni amedhihirisha vile ambavyo anamisi Diamond Platnumz, yani kabisa amedhihirisha amini dhahiri kuwa hawezi kukaa bila ya kumuona Diamond Platnumz. Ndio yale yale ambayo siku ile nani Baba Levo aliropoka na kuambia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, yani Zuchu ni kama kwake. Kuna iko chumba ambacho wengine wote hatuwezi kuingia, ila Zuchu ni lazima aingie, na akienda pale atamtengea chakula, atamlisha, atafanya nini. Na mara nyingi sana Zuchu tunamuona akiwa pale nyumbani ndapo Diamond Platnumz yupo, basi Zuchu mara nyingi sana anakuwa pale na issue nyingine kama hizo. Ni muda mchache sana anautumia akiwa kwake. Sasa ni kitu ambacho tayari ameshakizoea, karibia kila siku unakutana na mtu, aidha ni kazi ama ni nyie tu kawaida, kwa sababu Diamond Platnumz na Zuchu unajua wanafanya kazi moja.
Kwa akiwa Bongo karibia siku zote ni lazima waonane, kwa sababu wao siku zote ni kazi, na hata kama sio kazi basi ni lazima tu waonane, kwa sababu kama ni wapenzi basi ni lazima wakae pamoja, japokuwa sio kuishi pamoja zikuishi, lakini eti hatuwezi kusema kwamba hakuna siku ambayo Zuchu hakulala kwa Diamond Platnumz. Yani hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ni kawaida sana kwa wapenzi kumisiana, na hii inazidi kututhibitishia kwamba ni kweli Zuchu na Diamond wapo kwenye huba zito kweli kweli, na Zuchu ameshindwa kuficha hili na kuweza kushare kupitia kwenye Insta story akiwimba ule huo wimbo, na nisipokuona na raha nakosa tena, kile kipande kile ambacho yeye Zuchu na Diamond Platnumz walikiimba pale. Yes, maneno fulani vi amazing, maneno fulani vikonki ya mahaba kabisa. Watu wanamwambia Zuchu, unajifanya unaficha ficha, hautaki kuthibitisha ama kwenda direct kwamba huyo ni nani. Sasa siku litakapotokea la kutokea, hakuna mtu ambaye atakutetea. Unafahamu pia nilikusogezea habari nikakwambia kwamba watu wanamsema sana Zuchu, ni kwa nini mwenzake ameshaanza kujitangaza kwamba yeye ni mume wake alafu yeye bado anamuita bosi. Kitu gani ambacho kinasababisha yeye amuite bosi? Kwani akimuita baby au akimuita na yeye mume wake atapungukiwa kitu gani? Au sisi atatuchanganya nini wakati ndo jambo ambalo analipenda? Hivyo watu wengi sana wanasubiri siku hiyo Zuchu aweze kumposti Diamond pap, alafu aandike baby ama aandike husband ama nini. Unajua kama vile ambavyo yeye alithibitisha Diamond Platnumz kupitia comments, lakini tulielewa namna kitu ambacho anakimaanisha, kwa sababu unavyotaja Zuu na yeye Diamond anapenda sana kumuita Zuu. Yes, huyu Zuchu anapenda kumuita Zuu, yani ndio jina ambalo anamuitaga, sio Zuhura ama Zuchu kama ambavyo tumezoea sisi, ila anamfupisha, unajua eh? Yes, bebe anapenda kuitaga kimadaha kabisa Zuu. Kwa hiyo hata pale aliposema vile ni dhahiri kabisa alikuwa anamaanisha Zuchu. Sasa Zuchu ni kwa nini na yeye asiendeleze pale ambapo Diamond Platnumz amepaanza? Unajua ndo mambo ambayo watu wengi sana wanayatamani kuyaona, na hiyo siku sijui itakuwaje. Hatusemi kwamba Zuchu hampostigi Diamond, lakini ndio hivyo, utakuta anaposti lakini anaeka tu kiemoji cha kopa, utakuta anaposti anaandika bosi. Sasa mambo gani jamani hayo? Mtatufiche fiche hadi lini wakati tayari kitu kipo hadharani? Kwao ni jambo ambalo watu wameshaanza kumwambia Zuchu, hebu acha mambo yako bana. Na hata hapa pia amejitahidi kwale kuficha ficha, lakini hiki kiemoji cha mwisho, alafu tunajua kabisa kwamba Diamond hayuko karibu na yeye Zuchu ama yuko safarini, kwa moja kwa moja tunafikiria kwamba ni yeye, yani ni yeye kabisa aliyemisiwa hapa. Inapendeza jamani. Yes, inapendeza. Can you imagine bebe wako akikumisi afa akakwambia bebe I miss you? Unajua una feel kile kitu fulani hivi ndani ya moyo wako kwamba da, na mimi namisiwa. Kwa bila shaka hata huko alipo Diamond Platnumz anajua kabisa kwamba nimemisiwa na mtu fulani. Hivyo akirudi huenda kutakuwa na issue fulani hivi kati yao, tena mapicha picha tutaona wakiwa wawili na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi Zuchu yuko kule South Africa kwa ajili ya kazi zake, Diamond Platnumz yuko Belgium kwa ajili ya kazi zake. Anaweza karudi wote, anaweza kukutana juu kwa juu, hatujui, lakini Zuchu ndo kitu ambacho amekidhihirisha kupitia Insta story yake akimwambia Diamond Platnumz kwamba asipomuona raha anakosa. Jamani, chakula hakipiti. Zuchu amemisi Diamond wake. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.